Siku zote mtoto yeyote anapofanya kosa, mtetezi wa kwanza anakuwa ni mama mzazi. Yaani hiyo iko wazi mara nyingi sana. Vivyo hivyo anasema mke mwema na bora kabisa ni yule ambaye anathamini, anaheshimu na kumtunza mume. Lakini mpenzi mzuri pia ni yule anayemtetea bebe wake. Sijui kama unanielewa au ndo zinahitajika di mbili bwana. Zuchu, bidada Zuchu. Huku kuna Chris Brown, huku kuna Diamond Platnumz, afu katikati kasimama mtoto Zuchu. Unajua kasimama na nini na imekuwaje? Kwa nini amegusa vichwa vya watu wengi sana? Amekuja na jambo gani? Twende sambamba kwenye hii video mwanzo mpaka mwisho. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel ya Hatua TV, kubonyeza alama ya kengele ili uwe mtu wa kwanza kupata hizi videos, lakini pia kushare na ndugu jamaa na rafiki popote pale anapokuja. I mean popote anapokuwa. Kwa mradhi. Let's go back to the topic now. Zuchu ameshare moja kati ya video ambayo ni maarufu kwa sasa, ina trend sana, ikimuonyesha Chris Brown akiwa anacheza challenge ama akiwa kwenye challenge ya Koma Sava ya Diamond Platnumz. Sasa alichokiandika hapa ni ujumbe tosha kwamba sasa yeye kama bebebebe lazima alinde, lazima asimame, lazima aoneshe kwamba baby baba wake kafanya jambo la maana kabisa. Ameandika kwenye ukurasa wake wa Instagram, ameshare hiyo video inaonyesha Chris Brown akifanya hiyo challenge, lakini pia akaenda mbali na kuandika ujumbe mrefu na mzito unaosomeka kama ifuatavyo. Amesema hivi: "We can't act like this not a big deal. Well, this is indeed a big deal, not only to Diamond Platnumz but to the whole Swahili nation in Africa as a whole." Narudia, "We can't act like this is not a big deal. Well, this indeed is a big deal, not only to Diamond Platnumz but to the whole Swahili nation and Africa as a whole." Bendera ya tasnia leo imepeperushwa. Diamond Platnumz azidi kufanya taifa litembee kifua mbele. Koma Sava to the world. Chris Brown, our nation, Chris Brown akanitagia Chris Brown, our nation and Africa as a whole will always respect you for representing out culture so beautiful, my Mr. Brown. Akasema our time is coming. Akamaliza hivyo bendera ya Tanzania na alama ya love. Alichokiandika hapa Zuchu kwa lugha adhimu ya mama Kizimkazi anamaanisha kwamba hatuwezi tukanyamaza na kuigiza kama hili sio jambo kubwa. Well, hili ni jambo kubwa sana sana, si tu kwa Diamond Platnumz bali kwa jamii nzima na taifa zima la Kiswahili la pamoja na Afrika kwa ujumla. Bendera ya Tanzania inapeperushwa vyema kabisa na Diamond Platnumz, na yeye azidi kufanya taifa litembee kifua mbele. Koma Sava imeenda duniani, ulimwenguni kwa sasa. Chris Brown, taifa letu na Afrika kwa ujumla daima wataendelea kukuheshimu kwa namna ambavyo unawakilisha ama unawasilisha utamaduni wetu katika hali ya uzuri zaidi. Ndugu Brown, muda wetu unakuja. Akaweka alama ya bendera ya Tanzania lakini pamoja na alama ya upendo pale. So kwenye upande wa comments sasa huku Dulla Makabila akasema noma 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 kabisa. Mina Ali akasema huge one for the culture, kwamba hii ni kubwa sana, hebu tuifanye hivi kwa jamii yetu. Zuchu akaja kumjibu akasema for the culture chachi. Mwingine ni WCB wenyewe wakaweka alama ya flags ya mabendera ya Marekani pamoja na Tanzania. Diva the Boss akasema jamani, Zuchu can't even breathe, nimefurahia, this is so big. Diamond Platnumz akamtaji pale na my boss number one only, akimaanisha kwamba hii jamani Zuchu nimeshindwa hata kupumua, hii nimefurahi kupita kawaida, hii ni kubwa mno. Mkongwe kabisa Master J kapita kwenye ulimwengu wa comment wa Zuchu akaweka alama fire. Gina kwa warawara akapita humo, Masha Love ndo usiseme, Lamata Lea akapita humo. Watu wengi sana wamedondoka mle, watu wengi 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 sana sana sana. Kuna Ezeza, bonge moja la presenter kutoka pale Kenya, naye kadondoka kwenye kupongeza hili. Mwingine anasema Yangu tumekwisha. Tunajua wabongo tena wengine wana lifikiria ni kwa namna gani Team WCB, namna gani Diamond Platnumz anatembea nalo na atatamba kupita kawaida. Huyu mwingine akasema "We are now looking for a Swahili name for you guys, give suggestion." Akasema huyo hapa Zuchu akamwambiaje? Akasema kwamba yani huyu jamaa alimtagi Chris Brown kwamba sasa wanatafuta jina la Kiswahili la kumpa Chris Brown. Zuchu akapendekeza aitwe Hamisi Brown. Afu akaweka alama ya kucheka. Mwingine anasema zombie hizi biti hazipigwagi. Anasema Mondi leo kaamka kwenye kimudi fulani hivi amazing. Huwezi amini mpaka hizi zote zinapostiwa Diamond Platnumz bado hajaiona na wala bado hajashare. Maybe this time around anaweza kaishare. Mwingine anasema God is great, Mungu humpa mtu nafasi kwa wakati wake. Hongera Diamond Platnumz, mfalme wake Zuchu, mfalme wa Bongo Afro Music. Mwingine anasema kuna hii na ile ya Steve Mweusi alopostiwa na Snoop Dogg, zote ni kubwa sana. You see, watu wengine wameendelea kubeza na kumkumbusha Zuchu kwamba kama ambavyo wana promo hiki alichopostiwa Diamond Platnumz, vivyo hivyo wanatakiwa pia wa promo kile ambacho alipostiwa Steve Mweusi. Kiukweli tukubali uhalisia. Sometimes tunatakiwa ku appreciate vile vilivyo vya kwetu. Alichokizungumza Zuchu ni sahihi kabisa. Alichokizungumza Zuchu ni wazi kabisa kabisa kwamba kwa namna moja ama nyingine tunatakiwa kujivunia vile vilivyo vyetu. Sometimes tunatakiwa kuelewa na kuheshimu kila vile vilivyo vyetu vya kwetu wenyewe, kwa sababu hakuna namna, hakuna mtu mwingine yeyote ambaye atakuja kutuaminisha ama kutusimamisha sisi wa Afrika zaidi ya sisi wenyewe. Na uzuri Mwijaku bwana akapita kwenye ukurasa wa Chris Brown ili ajihakikishie kwamba kipi ni kipi, je, ni sahihi. Na hapa sasa ndipo ambapo zile kelele zitakuwa kubwa zaidi na zaidi. Nimeona Jay Melody ameiposti na akasemaje? Na akasema sema mwana inabidi apostiwe mpaka aone kaya kanyaga. Hongera sana brother Diamond Platnumz, Simba featuring Breezy Chris Brown will be a great. Rilome akasema lazima ajiulize kafanyaje tena. So kiukweli kwenye peji kibao, peji nyingi sana, watu kibao ambao wamemposti wameeleza wazi kabisa kwamba ni kwa namna gani kuna namna ambavyo watu wengi wanatakiwa kujifunza. So watu kibao wameposti. Baba Levo amesema hesabu zimekamilika vyema, asante Mungu. Kwa Masava ipo dunia ya kwanza, akaweka hapo. Watu kibao wameweka alama fire. Of course amepostiwa kupita kawaida, amepostiwa mara nyingi sana na amepostiwa na page kibao. Namuona Mbosso ye mwenyewe kaiposti, na hapa ndipo anapokuja kukuonyesha maana halisi ya namna ya kufanya promotion. Mbosso akasema katikati ya shida Mwenyezi Mungu hupenyeza raha. Umeutoa kimasomaso, umetutoa kimasomaso Diamond Platnumz. Akamtagi na Zombi kwamba jamaa umetisha sana. Juma Jux, yani saizi ukipita Instagram utakutana na hiyo. Juma Jux akasema big one for the culture. Hii si kwa Diamond Platnumz tu, Estukizi tunaondoka mdogo wangu, akaweka hivyo. Mwingine akasema yes, ya, kwa mfano Diamond Platnumz, baadaye Mwijaku akaja akaweka na picha kabisa akiwa na Chibu, akasema kupitia hii picha unakumbuka nilichokuambia hapa juzi tu kwamba Diamond Platnumz na leo unaona imewezekana na Chris Brown. Safari, sasa fanya kwa Jay-Z, ni vile tu fata maelekezo yangu sawa. Ni mwendo wa DM tu na kutuma vipande, wataingia mtegoni. Good job Simba, kaweka alama hiyo nyingine. So bwana DC tunamfahamu na mambo yake, ni mtu ambaye ameendelea kufanya promo. Mr Pimbi na mwenyewe akaweka akasema tutakoma mwaka huu. Chris Brown kacheza wimbo wa Domokaya kwa Masava, watu tutafute Panado tunywe, vichwa vitauma sana sana. Romy Jones, yani ukipita Instagram saizi kila kinachofanyika ni watu kupost hizo challenge, watu kibao. S2 Keys mwenyewe kapita humo, Mwijaku akaja akaposti ile ya Harmonize akasema kwa hiyo hii hamjaiona si ndio? Soon goma linakuja. Akaweka hapo pia. Kwa hiyo Mwijaku leo nikachafukwa. Ya ukiangalia Mama Dangote akasema hapo ndio mtanielewa kwa nini namuita Nasib kichwa, akaweka alama akaweka alama ya ulimwengu hapo. Barnaba Classic, yani leo ni kama mji Sasa mji mzima sasa kilichojaa ni picha na posti zinazomuonyesha bwana Chris Brown akicheza hiyo ngoma. Wewe maoni yako yapoje ndugu mpenzi mtazamaji? Niache kwenye ulimwengu wa comment. Usisahau kusubscribe na kuturn on notification. Hatua TV with you everywhere.